Barabara hii awamu ya kwanza ilijengwa kwa lami nyepesi kwa maana ya double surface dressing kipande cha kilomita 3.5 na kipande cha kilomita 17.5 kilijengwa kwa changarawe, ikajengewa mifereji kilomita 2, tukaweka alama za barabarani 30, tukafunga taa za barabarani 10, madaraja ya zege matatu pamoja na vivuko 34 vya maji, ambapo mradi uligharimu jumla ya shilingi bilioni 4. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya pili imejengwa pia lami nyepesi kilomita 1, mifereji ya maji kilomita 1, alama za barabarani 13, tumefunga na taa za barabarani 12 na tumejenga vivuko 6 vya maji kwa gharama ya shilingi milioni 997. Awamu ya tatu ambayo ndio inaendelea kwa sasa, tunajenga kilomita 1 ya lami nyepesi, mifereji kilomita 1, alama za barabarani 2, taa za barabarani 16 na kivuko kimoja. Na mradi huu unategemewa kugharimu shilingi milioni 950. Kiujumla kazi zote kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa imegharimu shilingi bilioni 5.9 na fedha zote ni kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii inaunganisha kata za Mbinga, Uparule na Mgagula, ambapo kata hizi ndio wazalishaji wakubwa wa mahindi, maharage na mazao mengine ya chakula.
Uamuzi wa kujenga barabara hii kwanza kwa sababu ya hiyo fakta ya uzalishaji, lakini pili ya kuwepo na hizo institution mbili muhimu, kwangu naona ulikuwa ni uamuzi mzuri na wa busara wa serikali imefanya. Kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ya kutoa bajeti ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa historia barabara hii ni kama ilikuwa imesahaulika pamoja na umuhimu huo uliokuwepo tangu mwanzo. Kwa nimetembelea na nimeona kilomita chache za mwanzo ambazo zimekwisha kukamilika zikiwa na mitaro pamoja na hiyo miundombinu ya taa na lami yenyewe. Nisisitize tu swala la kumalizia kazi zilizobaki kwa kasi kubwa. Kwa aina ya kipekee niwapongeze sana TARURA kwa kazi hii mlioifanya. Ukiangalia wakandarasi waliojenga ni kama watatu tofauti tofauti, lakini bado hakuna tofauti kubwa ya mkandarasi mmoja mpaka mwingine. That is to say supervision ni nzuri na niwasisitize muendelee nayo.
Barabara hii ni kwa ajili yetu. Kuna miundombinu ambayo imewekwa mbali ya barabara yenyewe, lakini kuna taa, kuna signs za barabarani. Hebu tuzitunze kwa sababu tayari vimeshaanza kupotea vitu, wanang'oa wanaondoa. Tutunze ili barabara hii iendelee kutuhudumia kama ambavyo inastahili kutunzwa. Najua shida waliokuwa wakiipata wakati ule hakuna lami. Sasa lami imekuja na vitu vyake, tuendelee kuvitunza, viendelee kuwepo kwa muda mrefu ili viendelee kutuhudumia.
Tembelea tembelea na kuona hiyo mpaka mitandao ndio inatushtua kwamba daraja limekatika.